Anafikiria hiyo position yake ya AU.
Yeah.
So for Raila, for me, it's not about us. He's always been about himself. He's a businessman for me.
Okay. Na unaona akishinda AU?
Tumuombe.
Okay.
Though akashinda as a country will benefit. Juu atafungua mlango. Hiyo just him being there, the virtue of him being there, at least kuna hiyo tu tunajivunia that we can even push off some of our desires tuonekane za push here and there.
Okay.
But Kasmuel,
'Cause hapo ndio naona tukistick na Raila kidogo, hiyo kitu naona inaenda kudisappoint wase.
okay.
'Cause if you are to ask me, I actually feel he's going to win his first election, like, and actually get the certificate. And the reason why I feel that, majuzi kuna mse ame nini, inaitwa nini, kuna mse ame whatever drop off the race na akamuendorse, unajua hivyo? Kuna mse aliendorse Raila majuzi. And apart from that, I don't think Ruto ni mjinga kuinvest so much in huyu mse, kuenda naye kwa countries tofauti tofauti. And Ruto that time anajua like his political survival depends on this guy winning, because if this guy wins, then ataambia wase wa ODM ni aje, supportini huyu mse for 2027. Otherwise asipo win, atakam, it's going to be a problem. So I feel like this time, 'cause kile kitu moja mutry kuseparate personally ni I always separate my personal feelings
From the facts, reality.
from reality. So my personal feelings might be nachukia Ruto. So since nachukia Ruto na policies zake, inamaanisha anyone that associates with Ruto nafaa kumchukia. Na since Ruto anaenda kufail in quotes, inamaanisha this other guy is going to fail, and I don't think life works like that.
Yeah.
So I actually feel like he might actually win history ya AUC. Wasome kwa kibonga juu ya mse fulani wa Djibouti, but huyu mse wa Djibouti, usisahau yuko na disadvantages kadhaa. Africa is still a majority Christian nation, you know that?
Yes.
So with that in mind, the Christians will always wataside na Christians, sindio? Apart from that, anakaa mwalalo. Sisi sio mawalalo, sisi ndio majority still. So there is a lot of factors zile wase waangalii, zile naona zina end up on side yake. Alafu pia Ruto vile anatumia taxpayers money kukampeni ya msee, lazima kuwa ameangalia chances, lazima kuwa ameangalia chances za umse kushinda ni mob.
Unanifurahisha hapo ndo hiyo taxpayers.
Otherwise he'd not be flogging a dead horse. If you are to ask me, I feel like Ruto knows what he's doing, and for once Raila might actually win na ende na home na the trophy.
Wah, acha niseme ka partner wangu venye sema well.
Yeah.
So
So
okay, mi kifikiria Ruto, unajua, imagine hii maandamano ilikuwa June, si ndio? If Raila was pro the people, alafu aongee nasema yenyewe farasi imechoka, do you think Ruto angetusikiza?
yes. Yeah, angesikiza.
Kama AU ingekuwa, do you think Raila angekuwa na time ya singekuwa na time ya kufocus on the people? Juu ameona 27 2022 ilimtoka, so hii ndio the only chance he has. I think Ruto is very smart ama cunning.
Yeah. Yes.
He's very cunning. Why is I doubt? Juu asikizi watu. I think Ruto anacheza politics ya akeep mzee busy. Huyu mzee bado ana power na ana influence. Anajua, na ukisema hiyo tax, atumii pesa yake, ni taxpayers money.
Yeah.
I don't think Raila anaenda kushinda.
Okay, wacha tungoje tucheki.
Juu based on vizuri umesema emotions aside, mi nachuzigi nisichukie mtu, nichukie tu tabia yake na character, but not the person.
Yeah.
In terms of meritocracy, yani merit, I don't think Raila is qualified.
Yes.
I don't think he is qualified to, akona speech. Unaona Ruto alilearn from yeye.
Yeah.
Anajua kucham watu. So I don't think he will win.
Okay, 'cause ile mse tulikuwa tunabonga juu yake ni Seychelles former VP Meriton drops AUC bid, endorses Raila. Alafu kwa la Mauritius Prime Minister backs Raila AUC bid. We mwenyewe tafuta kitu yote apart from raya za Twitter zikisema bla bla bla, ule mse ni mse wa Djibouti tayari ashashinda. Buda, hizi vitu haziendagi hivyo.
Na akishinda do imemwagwa.
Yeah, si nakwambia. So the probability ya huyu msee kushinda hii kitu, to me naona ikiwa high sana, and ita disappoint wasee Kenya, 'cause I think pia tumekuwa very emotionally invested na history, which politics is emotional, so I understand, but I feel like this is going to be the first disappointment ya wasee. Alafu the second disappointment is going to be tukiunderrate Ruto for 2027.
Ruto hatufai kumunderrate.
Nimekuwa nikiambia watu, like, that's the biggest mistake tutamake.
Wewe jamaa.
Yes, we want him gone home, but he wants this thing more than we want him gone. Unajua vile si tunataka ishie, yes, sasa yeye mwenyewe anataka kustay kushinda vile si tunataka ishie. So namaanisha he's going to work so hard, because he was campaigning for 10 years ndio akuwe president, sindio? And that's why akakosana na Uhuru. Unafikiria after shazoea sheets za State House, wanataka kumrudisha sheets za Sugoi? Nyi mnachezaga jo, waga mnani bamba ile mko online ati since we want him gone, he's kale kamseka kwa ground, ule msana anajuaga akipatiwa soo 2, that's enough.
Unajua mwafu.
Afadhali huu mwizi amenipa. Convince itakuwa hard.
But mwafu, unajua Ruto, nimekuwa nikijiuliza hii swali over and over again. Juu sasa hiyo factual sasa. Huyu jamaa by the way hajai lose. Hajai lose. Sasa mimi nilikuwa nikiuliza, huyu jamaa aliingia, benefit of doubt yenyewe coffers zilikuwa empty. Yeah, maybe wali former regime ilifanya hivyo kwa spite. Wali withdraw kila kitu. Sijui mbona wafanye hivyo pia. But he have power yenyewe na mambo yake. But why would Ruto aingie kwa power akijua anataka kujia wananchi in 2026, akikuja kwa campaign na aambie venye amefanya, hata kama anatenga sana kuliko kufanya? Is it possible that Ruto maybe is up to something beneficial to the country that naumiza sahi but mtaenjoy in the future, vis-a-vis hizi mascandal zake za Adani?
Okay.
Juu pia tunaweza sema mi by the way nawaga pro watu walipe tax, venye hiyo too much, venye ameibombard hizo tax all at once.
Yeah, ndio inaumiza wase.
But ukichunguza mwafa, watu wengi walipi tax. Hata kwanza Robert Kiyosaki, the rich dad poor dad, the rich don't pay tax.
Yes.
Wanajua venye wana evade.
Yeah, we're gonna need the system.
Na sometimes hao wenye wana evade tax ndio hao wanasiasa bado. So I think if everyone is taxed venye wanafaa, proportions zinafaa, tuta benefit as a country. The problem with taxes, wenye wa Kenyans wana complain pia, unajua, unlike France, unaona medical cover hizo ma US, hizo ma first world countries, taxes zina work. So if Kenya hizi masha na hizi ma housing levy, housing levy kwanza ikiwork, unajua kitu sielewi na housing levy, una tax watu housing levy alafu tena utalipia hizo nyumba tena hizo affordable. But ikiwa wanalipa housing levy na hiyo pin number yake ya KRA, unaona mwafa amelipa, anapata faa kuipata free.
So nafaa kuipata free. Okay.
So if he does it wenye nafaa na hiyo SHA, but then SHA pia ikifanywa fiti, hizo medical ita work for the country. But aski sijui, nilikuwa nafikira David Ndii atamsaidia na no trust David Ndii.
D I think alituprove theory. Theory waga rahisi.
Economist amerankiwa in the world, lakini sasa amenona hata atoshei kwa hii kiti.
Yeah.
Eh?
Theory waga rahisi. Ile like I will do this, I will do that.
Ay, man.
So nasikia hata ndio usema kwa copyright, hauwezi copyright an idea.
Yeah.
Lazima ucopyright kitu tangible, si ndio? Kaa ni kupatent, lazima upatent hii kitu na plan kudo 1 2 3 things. David Ndii alikuwa msee wa ideas. Yuko na ideas. Na ushasikia ati iko Kibaki, ati Kibaki alionaga ideas za David Ndii. Ati akasema this looks like a first year term paper in an economics class, akairusha kwa dustbin.
Na Kibaki pia alikuwa economist.
Yeah, so I don't know how true that is, but Ruto, does Ruto have a plan? Hii plan itaanza kuwa clean. We are nearly 3 years in.